Kwa Diamond nilichozungumza kilikuwa sahihi. Diamond nikwambie ni kijana aliyelelewa na mama, hajalelewa na baba. Mwanamke yote anapolea mtoto, huyo mtoto anakuwa na mapungufu. Mtoto anatakiwa apate baba. Diamond tangu utoto wake hajaishi na baba, kaishi na mama. Kwa hiyo akili yake imebebwa na umama. Yes. Unajua wamama wanapolea watoto wanakuwa na manunguniko ya mara kwa mara. Yana manunguniko kwamba baba yake anipi hela ya sabuni, baba yake afanyi. Kwa hiyo anamlea mtoto akiwa na malalamiko na manunguniko na hali ya kukata tamaa. Unaona hiyo? Kwa hiyo Diamond kalelewa katika mifumo hiyo. Sasa watoto namna hii wana asili ya kuichukia dunia.
Kuichukia dunia.
Kuichukia dunia, yani wanahisi kama watu wote wanaoonekana ni kama ndio walio kumnyanyasa mama yake. Elewa eh? Sasa Diamond fikiria, ana pesa, yuko vizuri kwenye kipato, lakini anazungumza kauli ya Watanzania, fanyeni kazi, msilalamike. Wakati mziki wake wanaomsapoti ni kwa sababu ana kazi, ana kiwanda. Au wanaosema fanyeni kazi ndio wanaonunua Elewa eh? Kwa hiyo ni kwamba hana akili, ana akili ile ya kimama mama. Leo nzuri eh? Kwa sababu leo unafungua kiwanda alafu sabuni unapeleka Bukoba, unapeleka Tukuyu, unapeleka Kyela, unapeleka Mtwara, hizo sabuni wanaonunua ni nani kama sio hawa? Ni wazururaji.